Itakuwa ni masuala ya kuleta mabadiliko ya uendeshaji wa klabu. Kama alivyosema mjumbe mmoja, nimesoma katiba toka 2006, klabu ya Yanga ndio ilikuwa ya kwanza kuamua kwenda kwenye mfumo wa nini, wa uwekezaji, na 2007 ikaridhiwa zaidi kwenye katiba ile Yanga 2010, lakini mpaka leo hatujafika kule. Kwa hiyo ni swala ambalo nataka nilichukulie kwamba ni swala lazima, ni lazima twende kwenye mabadiliko, twende kwenye uwekezaji kama vile ambavyo ilishamuliwa miaka mingi. Hakuna sababu ya kurudi nyuma, ni lazima tubadilike. Lakini tutabadilika kwa staili ipi? Tutakuwa na timu ya wataalamu. Yanga na watu wengi na wasomi wengi wa kila namna. Tutakuwa na timu ya wataalamu ambayo itakayetushauri, je, tunakuwa na mfumo upi wa uendeshaji? Ni wa mtu mmoja? Ni wa wawekezaji wawili? Je, ni wa makampuni au ni wa mtu binafsi? Kwa hiyo ni namna gani tutakwenda kule, hilo litategemeana sasa na kamati ile ambayo baadaye itaundwa ili kutekeleza yale ambayo yaliridhiwa takriban miaka 12 13 ambayo ilikuwa imepita. Kwa hiyo hilo ni swala lazima, na tukifanya vile na tuna mtaji tayari mkononi, na imani tutapata watu ambao watasaidia klabu itoke pale ambapo iko. Kwa hiyo la pili muhimu ni kuendeleza mchakato wa uwekezaji na mabadiliko ya namna ya uendeshaji wa timu. Mimi binafsi niko tayari huo mchakato ukikamilika baada ya mwaka mmoja niachie ngazi, alafu twende kwenye mfumo mpya wa nini, wa uendeshaji. Sina tatizo la kuwa mwenyekiti wa Yanga, hapana. Furaha yangu mimi kubwa itakuwa ni kwamba nimesimamia Yanga ndani ya miezi 6, ndani ya mwaka mmoja tumetoka huku tulipo sasa, tumeenda kwenye mabadiliko, na mimi naachia ngazi, timu inakwenda kwa faida ya klabu. Kwa hiyo niko tayari kufanya mabadiliko yale baada ya kupata ridhaa ya wanachama tarehe 5 itaundwa kamati husika, tutakwenda, tutatoa ripoti, tutakuwa wawazi. Lakini nasema mimi kama mwenyekiti sina sababu ya kukaa miaka 4. Kama swala la uwekezaji itakwenda vizuri, tutakwenda haraka ndani ya mwaka mmoja, chini ya mwaka mmoja, mimi niko tayari kuachia ngazi, kubakia wanachama na kusaidiana na wale ambao wanatupeleka kule ambako nataka tufike, ili raha ile iturudie. Mimi naandika sana makala na uchambuzi. Moja ya makala zangu mbili niliwahi kuandika kwamba Yanga tuna bahati ya kuwa na kocha wa aina ya Zahera. Kwa hiyo nimhakikishie atakuwepo na ataendelea kuwepo kama nitakuwa mwenyekiti. Na kwa kuongezea tu mimi ni kocha pia, na naahidi mbele yenu sitamuingilia kwenye shughuli zake za ukocha. Lakini kama atahitaji ushauri wangu nitakuwa niko tayari kumsaidia. La pili, mimi nilihusika na mchakato wa kumfanyia usaili kocha wa Simba nani Aussems. Ni kweli mimi kitaaluma ni mwalimu wa ngazi ya juu kitaifa na ni mwalimu mwenye heshima kubwa kitaifa. Kwa hiyo niliombwa na TFF niende nikasaidie usaili wa ile timu, na niwaambie walijua mimi ni Yanga. Hata viongozi wale wa Simba wanajua mimi ni Yanga. Na kwenye kikao mimi nikakaa masaa matatu yule kumhoji. Na nilikuwa na viongozi wote kina Magori wanajua mimi ni Yanga, lakini walisema, mwalimu, sisi tumeamini katika uadilifu wako kwa kujua kazi ya walimu. Kwa hiyo nilifanya hiyo kazi katika misingi hiyo tu, sio kwa jambo jingine.
Yanga tunao uwezo huo, lakini hatuna utaalamu. Msolla ni mtaalamu. Yanga tuna rasilimali watu Tanzania nzima, Yanga wapo. Hata hizo timu za Ulaya, Manchester, Liverpool hazina wachezaji kila miji. Sisi Yanga peke yetu ndio tuna uwezo wa kuwa Morogoro Yanga, Mwanza Yanga, Arusha Mwanza. Yanga tukijikusanya pamoja kupitia wataalamu, tayari ni uwekezaji mkubwa. Tufunguke macho, tusije kubabaishwa babaishwa na watu wanakuja wanasema bana, mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi, matokeo yake tunakuja kulaumiana baadaye. Huyu mimi nimekuja naye hapa ni mtaalamu na naamini kabisa, tafuteni kurasa zake za nyuma, mtajua Msolla ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo nawasihi, sitaki tuwapoteze muda, tunataka mabadiliko makubwa yanayoendana na utaalamu. Yanga rasilimali watu, tuna uwezo wa kukusanya mechi moja watu 40,000, lakini hebu angalia sasa hivi hata kula wachezaji hawana, na inawezekana ikawa mbaya zaidi kuliko hivi kama tukiendelea na wapuuzi hawa. Samahani kutumia jina baya, lakini kweli ni upuuzi, kwa sababu Klabu gani kama Yanga hata haina kumbukumbu za wiki mbili zilizokwisha? Utakwenda vipi mbele wewe kama huna kumbukumbu zilizotoka umekosea wapi? Hebu tuangalie tulipotoka, tulikuwa na wazee hawakusoma, magari yalikuwa na nje hapa. Kulikuwa na watu ambao hawakusoma, tulikuwa na safari za kwenda Brazil, Nigeria, Ghana. Tulikuwa na watu ambao hawakusoma ndio walitujengea jengo hili hapa hili. Leo hapa hata sasa hivi akija muuni akitoa 200,000 anakuwa kiongozi. Mimi jamani nawasihi sana, tusipotezeane muda. Asanteni.